Hujali kitu ushirika wako na Mungu, hujali. Ibada sio kitu cha kuzoelea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ibada sio kitu cha kuzoelea kabisa. Unaweza ukawa muombaji, lakini ukiwa unaizoelea ibada wewe umekwisha. Kila mtu shetani ana mahali anakutarget. Unaweza kuwa uko sawa sawa uko kwenye eneo hili, lakini kwenye eneo hili hauko sawa sawa. Shetani anasema wewe endelea tu, lakini tutakutana mahali fulani. Na akikupata, yani hapa na uhakika. Uje kuona mtu ni mwimbaji mzuri kanisani, muombaji mzuri. Kama ni kijana wa kiume basi akitoka nje ni tamaa kwa kwenda mbele. Kama ni kijana wa kike basi ni kama vile na pepo la ukahaba. Kwani pepo la ukahaba linakuzuia kuja kanisani? Linakwambia wewe nenda, ukitoka tunaendelea. Yaani nawaambia ukweli, hakuna kitu cha kuzoelea kuhusu ibada. Ibada hiwi hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ibada hiwi hivyo wapendwa. Ibada uwe serious na Mungu. Uwe serious na Mungu ndio ibada. Ibada inaonyesha utii wako kwa Mungu. Ibada ni kumheshimu Mungu. Unafikiri ibada ni kitu cha kawaida tu? Ibada ni kumheshimu Mungu. Ibada ni kuabudu. Kuabudu sio kusema Baba wa mbinguni hakuna kama wewe. Huko sio kuabudu. Kuabudu ni kutii. Kuabudu ni kuyatoa maisha yako kwa Kristo. Huko ndio kuabudu. Kuabudu ni kunyenyekea, ni kushuka. Kuabudu ni kuondoa akili yako kwenye mtazamo wa Mungu na kukubali mtazamo wa Mungu juu ya maisha yako. Huko ndio kuabudu. Mambo yako uko serious nayo, ibada uko serious nayo kwenye kuabudu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mambo yako uko serious nayo, ibada uko serious nayo. Hiyo nayo ni ibada. Uko tayari kuabudu Wahindi wakisema saa 1 uwe hapa, unaamka nyumbani saa 12, umeshaondoka saa 10, uko kwa Muhindi.
Amen.
Lakini kuhusiana na habari ya Mungu, mnawahofu watu. Ndio maana Biblia inasema mwaniabudu bure, lakini mioyo yenu iko mbali nami. Kwa vinywa vyenu mnasema tuko pamoja. Yesu anaona mambo mengi ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia ametuamkia, sijaamkia. Kile ninachokiona kukuzuia kusema, utapona. Yaani utapona hata kidogo, huwezi kupona. Sikiliza, hatupambanii kuishi dunia hii, tunapambania maisha yetu ya baadaye, yanadai msingi kujenga leo.
Amen.
Sasa msingi unaojenga kiovyo ovyo utaru inakuwaje? Mungu amekupa kipawa kizuri, huduma nzuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani kama unataka kwenda mbali na Mungu, yaani bado ile picha ya kwenda kwako mbali na Mungu haijaonekana. Tunataka Mungu ajibu mambo yenu kwa wakati. Lakini mambo ya Mungu mnafanya kwa wakati? Ni mambo ya Mungu mnafanya kwa wakati. Watu hawana muda na Mungu.
Kabisa kabisa. Na kwake hicho kitu ni cha kawaida. Tumezoea ibada, tumezoea Mungu. Ibada haina mazoea, haina mazoea. Ndio maana wale jamaa kwenye ibada yao, kabla ya pazia la hekalu kupasuka, wakiwa wanakwenda kwenye ibada, yule mtu ambaye amepigiwa kura kama kuhani anatakiwa ingie patakatifu pa patakatifu. Alikuwa anajaribu hata akatae, lakini hawezi kukataa kwa sababu zamu imemwangukia. Walikuwa wanapigana mpaka inakuwaje hapa? Yaani hatujui nani atakayemwangukia zamu, kwa sababu ilikuwa inajulikana ukiingia pale hauko vizuri, unavutwa na kamba, ushakufa. Yesu kuruhusu pazia la hekalu lipasuke, kila mmoja aingie mwenyewe, basi ndio tunaweza kuona kama ni uholela. Hakuna uholela katika kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Watu walikuwa wanaheshimu agano, patano lao na Mungu. Leo mganga wa kienyeji akikwambia usigeuke nyuma, ugeuki. Mganga wa kienyeji akikwambia usiende kule, uendi. Mganga wa kienyeji akisema kalete kitu fulani, unaenda haraka sana. Leo tunaogopa wachawi kuliko Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaogopa wachawi kuliko Mungu. Tunaogopa waganga kuliko Mungu. Nilikuwa nazungumza na kanisa kidogo. Hiyo naomba uicancel.